Mungu anataka kutumia, lakini mateso ya mwenye haki ni mengi, Bwana akuondolea nayo yote. Kuna ndoto uliyoota sio nzuri, na sio uongo, ni kweli. Wale watu walionekana katika mazingira fulani, uliwaona na moyo wako ukaumia sana. Ninaamuru sasa, kama Mungu wangu aishivyo, ninaita malaika washuke waje mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Waanze kufanya vita. Vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Waanze kufanya vita, kila kilichokwenda kuibiwa. Kwanza wamechukia kwa nini umeanza shule. Hicho kitu walikuwa na hukumu ndani ya moyo wako kwamba kwa nini umeanza shule. Hawakutaka, walifunga, walijua utakuwa hivi hivi. Sasa kama Mungu wangu aishivyo, ipo roho ambayo Bwana ameweka, utakuja kuwa mtu mkubwa katika Tanzania hii, lakini walikupotezea muda wako, walipoteza maboya. Sasa kama Mungu wangu aishivyo na roho ya Bwana aishivyo, ninaamuru moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, malaika wa Bwana, anzeni kupiga, anzeni kupiga, anzeni kupiga, anzeni kupiga, piga wachawi wote, piga wachawi wote, piga wachawi wote, piga wachawi wote, shambulia, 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 shambulia. Wewe chukua nyota yake, wewe chukua nyota yake, wewe chukua nyota yake, wewe chukua nyota yake, piga maroho hayo, piga maroho hayo, piga maroho hayo kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Kazini jambo la kawaida tu, unaweza ukatolewa hata kidole vile vile, ndio kazi hapo. Unatengeneza ushuhuda, unatengeneza ushuhuda, unatengeneza ushuhuda. Tena utakuja miguu mingine haipo. Damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Malaika Mikaeli, chomoa upanga wako, anza kumpiga aliyekang'ania tena. Piga aliyepeleka makaburini. Piga upanga, piga upanga, piga upanga. Nahesabiia moja, mbili, kufa kabisa. Kufa kabisa, kufa. Zamani ulikuwa unaona vitu vingi, unaelezea, unafanya nini, lakini leo huvioni tena. Kuja kanisani mpaka kwa mbinde, mpaka utumike mbinde.